Tukamkomboa Ismail kwa kichinjo kitukufu. Hukumu alikuwa amchinje mwanawe Ismail, lakini Allah tabaraka wa taala akaitolea kafara hiyo, kichinjo cha Ismail kikaondolewa, kikawa ni kichinjo cha kondoo, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali kwamba kondoo ndiye aliyeteremshwa kutoka peponi akachinjwa. Ashurahu na almufassiruna wanena, lau kama si yule kondoo kushushwa kutoka kule aljanna kuja pale akachinjwa, basi ingehukumiwa kwamba Ibrahim alayhi salam amchinje mwanawe. Nasi tuliofuata sunna hile, ingelikuwa kila mwaka watu wanawachinja watoto wao waliowazaa, wale wa kwanza wanawachinja kila mwaka. Mwaka huu umemchinja mtoto wako wa kwanza mkubwa uliomzaa, mwaka ujao nao pia unachinja. Ikiwa huna mtoto wewe inakuwa umetoka katika hukumu hiyo. Kwa hiyo kafara la Ismail leo limepelekea sisi leo tunachinja mbuzi na kondoo na ng'ombe badala kuchinja watoto wetu tuliowazaa. Hii ni kafara mashekhe, hii ni kafara.